Inshallah Mwenyezi Mungu tumejaliwa tena kuweza kuiona siku ya leo, na kama hada yangu katika peji yangu ya YouTube kuwaleteeni masomo yanahusiana na dawa na pia na masomo mengine, lakini kubwa zaidi ni kuwahabarisha na kuwaelezea yale machache ambayo ninyi ujuzi nayo. Na leo kama mnavyoona hivi basi nimewaleteeni dawa. Hivi ndio nimetoka kuimaliza kuitwanga na nimeichekecha, nimemaliza. Mti huu kule nyumbani kwa lugha ya kule au kwa kufahamika kule, wengine wanaita muyombo, lakini kuna wengine wanaita mtwaziha. Sasa mimi kwa elimu ambayo nimeipata, cha kwanza kabisa mti huu unatibu mambo ya kurogwa. Kama umelogwa, ukitumia dawa hii basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona. Lakini mimi nimeileta kwenu baada ya kuitwanga hapa, inaichanganya na dawa nyingine kama tatu hivi, na itakwenda kutumika kwenye swala zima la biashara, biashara iliyochafuka, mwili uliochafuka, kiwanja ambacho hakiuziki, nyumba ambazo haziuziki, shamba ambalo unapanda mazao lakini hupati mazao, biashara ambayo unaifanya lakini haiji wateja. Basi dawa hii moja kwa moja utakuwa unakwenda kumwaga pale eneo husika, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sehemu hili itasafishika na watu wataanza kuja kuulizia, kununua na kuhitaji. Kama ni mwili wako basi matatizo yataondoka, kwani utakunywa na kuoga dawa hii ama kujifusha. Kwa jina ambao mimi nimelizalisha naisema naiita msafisha, kwa sababu ya kuweza kusafisha matatizo mbalimbali. Dawa hii ipo inapatikana ofisini kwangu Gongo la Mboto, lakini kwa wale Morogoro inapatikana Mlimba Kilombero, lakini pia Kilombero Mkamba Kidatu pale Mkamba B pia huwa ninakujaga japo sina ofisi. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nami Dr. Kapilima 0653 86 85 59 au 0682 750 470. Tunahusika na maradhi mbalimbali kutibu, mfano maradhi ya uzazi, sukari, vidonda vya tumbo, kesi, kinga ya mashamba, nyumba, biashara, kinga ya mwili na kadhalika. Unaweza ukanitafuta ukanifollow Instagram Alidi Kapilima, ukanifollow FB Alidi Kapilima, pia ukanifollow kuja YouTube kwa jina la hilo hilo Alidi Kapilima. Karibuni sana ofisini kwetu, karibuni sana kwa ajili ya tiba. Amin.